Mmeanza kutaka kuwa na hasira hapa kwa sababu wengine hamkupata nafasi ya kuzungumza. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo unaweza kuhepa hata yakitokea, kwa sababu uangalie mwisho wako. Kuna mambo ambayo yanatendeka na Mungu amekubali yatendeke, ndio tujue Mungu ni Mungu. Wacha niulize swali. Kama sote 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 katika ulimwengu huu tungekuwa tunafanya tu mambo yote mazuri ya kumpendeza Mungu, Mungu angeitwaje? Eh? Angeitwa Mungu kweli? Anaitwa Mungu kwa sababu unapoanguka basi ndipo unapogundua kumbe wewe ni binadamu, na ndipo sasa hapo unapomkimbilia Mungu. Kwa hivyo mtu anapoanguka anafaa ajielewe ya kwamba ameanguka na arudi kwa mstari. Na Biblia haisemi ati ukirudi kwa mstari ukae pale. Neno linasema uangalie mahali ulitoka ukaanguka, urudi mahali pale na uendelee na safari. Amen. Kwa kama uko hapa na ulishindwa kuendelea na safari, ulishindwa na Ukristo, ulishindwa na imani, nataka kualika ya kwamba siku ya leo ni siku muhimu kwako. Uangalie mahali umetoka na sababu gani ukaanguka, na urudi kwa mstari uendelee na safari. Usiwahi kumlaumu yule yeyote ambaye alikusengenya ukasikia useme nilitoka kwa sababu alikusengenya. Nawe je, hujawahi kusengenya mtu tangu uzaliwe? Umenyamaza? Hujawahi kusengenya mtu? Hata mimi nilikuwa nasengenya mtu, na saa zingine mtu huyo amekuja ako tu nyuma yangu na sijui yuko. Saa zingine unasengenya mtu na amekuja amekaa karibu na wewe na macho yako yanakuwa tu huoni, kipofu. Alafu unapogundua makohoe ndio unaanza kusema wa, nilikuwa ninafanya nini? Ama unatenda kitendo kwa mtu ukifikiria atakasirika, huyo mtu akicheka umeanguka mtihani. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza kufanyia mambo mazito akidhani sasa leo amekuweza, lakini nawe ukiwa na Mungu yale maneno hayawezi kufanya kitu kwako. Kila mtu chunga rada, chunga kazi yako, kwa sababu kazi yako ndiyo itafanya utamwona Mungu au utakosa kumwona Mungu. Na usiwache kitu chochote au binadamu mwenzako aweze kuharibia safari yako. My friends, mimi nafurahi wasichana vile mmezungumza. Nafikiri sasa roho zenu zimetulia, na wale mlikuwa hapa mlitaka waseme, sio wamesema? Sasa nani analaumu mwingine? Kila mtu amelaumu. Lakini sasa nawauliza, kwa wakati ninazungumza na nyinyi, Ayanga anasikia haya maneno kweli? Eh? Na kama anasikia yatamsaidia? Bwana asifiwe. Ayanga yule ambaye anapumzika pale hapo, yaya maneno tunazungumza, nyote mmezungumza, wasichana mmesema vile alikuwa mzuri, mama hata umesema vile wewe you are very lazy, hufanyi kazi, unangojea tu vyakula ya bure. Si umesema hivyo? Bwana asifiwe. Sasa unaona, hukujua umekaribisha Ayanga aende kwa ufalme, kwa sababu ulikuja kwa muji kuwa unalala naye akufanyie kazi. So ulikuja umsaidie kazi. Sasa wewe ulikataa kumsaidia, umekubali. Unaweza kurudia maneno kweli? So unaona umempa ua. Sasa wewe utaulizwa, mbona ulikuwa hufanyi kazi na ulikuja kusaidia Ayanga? Bwana asifiwe. Nataka tu kuangalia kwa maneno ambayo nyinyi mnasema, Amu.